Roger, I copied ETA 0622.
Ni shughuli inayogharimu fedha nyingi. Chakula, dawa na mafuta ya petroli lazima zisafirishwe kwa ndege nchini Sudan Kusini. Hali ya usalama inaendelea kudorora na hivyo barabara hazipitiki. Huku idadi ya wakimbizi ikiendelea kuongezeka, mashirika ya misaada hayana budi kutumia njia hii. Kai, kijana mwenye umri wa miaka 11, amewasili majuzi katika kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani ya Bentiu. Alitoroka vita na kutembea siku 4 hadi kambini humu. Yuko salama sasa, lakini mawazo yanamzonga.
Te jar ko ye ji na bañ piny ye bañ na ke bo gwar ga mach
Nina fikra nyingi. Niliwacha wazazi wangu Lia. Sijui kama wangali hai ama wamefariki kwa sababu vita vinaendelea.
ke goro ko tuomo mama be we ji to lia atu goro.
Sasa sijui nijiunge na shule ama nirudi nikawalete hapa.
Bentiu ni kambi kubwa zaidi nchini Sudan Kusini. Zaidi ya watu 100,000 wanaishi hapa na idadi hiyo inaongezeka kila uchao. Vita bado vinaendelea kusini mwa kambi hii, na hiyo inamaanisha kwamba watu wengi bado wanatoroka vita hivyo na kuja hapa kambini. Na kadri idadi hiyo inavyozidi kuongezeka, ndivyo pia changamoto za kuwapa misaada inavyozidi kuongezeka. Kwa wale wanaoishi nje ya kambi, athari za vita ni nzito zaidi. Bei ya bidhaa imeongezeka zaidi ya mara 7. Takriban nusu ya wakazi wa Sudan Kusini hawana chakula cha kutosha.
Tukiangalia historia ya hii nchi, mwezi wa 12 mvua zikiacha kunyesha, uwaga vita ndo vinaanza. Ndo hali ya usalama inakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana yani kuwafikia hao watu ambao tunafanya kazi, watoto na wanawake.
Huku mahitaji yakiendelea kuongezeka, kazi ya walinda usalama inakuwa ngumu zaidi. Kikosi cha majeshi cha kigeni kinatarajiwa kuwasili nchini humu, lakini makubaliano kuhusu idadi, ni wapi watatoka na ni wapi watatumwa na jukumu lao litakuwa nini, hayajafikiwa.
We had wanted to determine or to be part of determining factor on the countries that would be actually contributing troops.
Tulitaka tu kuwa miongoni mwa watakaoamua nchi zipi zitatoa majeshi hayo.
This is what we have just asked as a sovereign country.
Ni swala lenye umuhimu kwa kuwa hii nchi ni huru.
The other thing is we also want them to be in a places like, to secure humanitarian corridors, because there are still some highwaymen.
Jambo lingine ni kwamba tunawataka walinda usalama wa barabarani na wala sio mjini Juba ama katika uwanja wa ndege wa kimataifa, maadamu majeshi wetu wana uwezo wa kufanya hivyo.
We have heard recently that people were still
Hii ni nchi changa, lakini wengi hawajui siku zao za usoni zitakavyokuwa. Kuna tahadhari ya vita kuongezeka, na ni wananchi ndio wanaoumia na wataendelea hivyo endapo viongozi wao hawatakubaliana na kusitisha vita. Kwa sasa Umoja wa Mataifa ndio kimbilio la kipekee. Ansoi, BBC, Bentiu.